Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Mashariki mwa DRC, mapigano kati ya FARDC na wazalendo yazidi kupamba moto huko Lubero ndani ya Nduluma na pia Kivu ya Kusini, Nyangezi pamoja na Kanya Kamanyola. Shabunda, M23 na RDF waliopitia Shabunda wapata pigo nzito. Butembo, vijana wakubali kuingia jeshini ili kupambana na adui. Na mkiwa ni tarehe 19 za mwezi wa pili 2025, ambako huku unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na huko unatusikiliza kokote duniani kupitia Baraka1 TV. Namwona Kiskandeze kutoka UK, Czech Republic, namwona Asimwe Baguma, Samuel Ramake kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jab kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Colombia, Missouri, na wote hawa wakiwa wako wanasikiliza Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya mashariki mwa DRC. Mapigano makali kati ya FARDC na wazalendo yazidi kupamba moto Nduluma, tarafani Lubero na Kamanyola jimboni Kivu ya Kusini. Magaidi wa M23 wanaosaidiwa na jeshi la Rwanda RDF wameweza kuzishambulia ngome mbalimbali za FARDC maeneo ya Lubero pia na jimboni Kivu ya Kusini. Kwa upande wa Lubero, magaidi wa M23 RDF pamoja na Alliance Fleuve Congo, baada ya mapigano makali wamefanikiwa kuingia eneo la Nduluma. Raia wote wa maeneo hayo wameweza kukimbilia maeneo ya Mutongo, Mambasa na wengine Kanyabi. Kwa upande wa Lubero, magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF baada ya mapigano makali wameweza kufanikiwa kuingia eneo la Nduluma na raia wameonekana kutoka eneo la Mutongo, Mambasa, Kanyabi na wote hao kukimbilia eneo la Lubero Centre na wengine pia maeneo ya Butembo. Kwa upande wa Kivu ya Kusini, magaidi wa M23 na Alliance Fleuve Congo pamoja na jeshi la Rwanda RDF wamefanikiwa kuingia ndani ya Kamanyola jioni ya hiyo tarehe 18 za mwezi wa pili 2025 baada ya kuweza kuchukua Nyangezi. Wazalendo walikuwa kwenye maeneo mbalimbali ndani ya pleni ya Ruzizi walalamikia FARDC kukimbia huku wakiongozana na M23. Inakuwa ni ngumu kuwatofautisha yupi adui na yupi FARDC, maana kwa taarifa tulizopata ni kwamba adui anakimbia ndani ya FARDC huku akiwa anavalia combat za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo inakuwa ni ngumu kuweza kumgundua. Hii ni Baraka1 TV.
Kama vita hapa M23, kumbe wa FARDC ndio M23 wamekuja kutuatake. FARDC imekuja kuwatake wazalendo kwenye mapozisio hapa Uvira. Watu tumeregrete sana. Nani imekuwa hapa chini? FARDC iko nakuja kutuatake sisi wazalendo hapa Uvira, inaacha M23. Inaacha M23 inakuja kuwatake wazalendo. Antuka tumeregrete sana. Ona wako na blesse ndo bale. Mubapige ndo bale pale.
Ndo bale. Antuka tunaregrete sana. Ndo aiko ndo bale hao ni barahia. Aba hivi. Yabayaha. Barahia. Sawa rahia lila.
Na baada ya taarifa hizo, kuanguka kwa Kamanyola, Nyangezi, Nduluma yote kuingia mikononi mwa majeshi ya magaidi M23 na RDF ni kutokana na usaliti unaozidi kuendelea ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakikimbia ndani yake kukiwemo pia magaidi wa M23 wanaovalia nguo za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Baada ya taarifa hizo, tuingie maeneo ya Shabunda ambako M23 na RDF waliopitia eneo la Shabunda wapata pigo nzito. Vyanzo vyetu vinasema jeshi la RDF M23 waliokwepa na kujaribu kupitia eneo la Shabunda wamekutana na pigo kubwa baada ya kuangukia kwenye ambush ya wazalendo eneo la Burale kuelekea Mwenga kwenye barabara ya Shabunda. Katika ambushi hiyo wazalendo wamefanikiwa kuyachoma moto magari matatu ya adui huku RDF M23 wakipoteza zaidi ya wanajeshi 300 waliosadikika kuuliwa hapo hapo.
Tutapika kumupanga kwa risasi.
Mzungu alisonga bukari hapa ndio kwetu. Tena mumayani. Ndio kwetu hapa. Courage, courage. Twende bwana, twende, twende. Twende peti.
Tutapika M23 mpaka kumwili.
Kama ni bongo bakanyage batasantire.
Uza kisu uza mpanga tunakuingia naye.
Tutajiokoa. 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 Tutajiokoa si benyewe. Tutajiokoa si benyewe. Tutajiokoa. Twende, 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 angarambe. Tutajiokoa si benyewe. Njo kwetu hapa na njo betu hapa. Pima ujionee, tajua hapa. Tajiokoa si benyewe. Mfondo wa Kagame, mfondo, mfondo wa Kagame, mfondo, mfondo wa Kagame, mfondo wa Kagame, mfondo.
Upande mwingine, waziri wa sheria Constant Mutamba azungumzia usaliti unaofanywa ndani ya jeshi huko mashariki mwa DRC.
De travailler Ne donnez pas l'impression à l'ennemi que nous avons peur. Nous l'attendons. Les petites trahisons que vous avez vues à l'Est ne se passeront pas ici à Kinshasa. Vous avez compris? Oui. Si là-bas, ils ne se sont pas battus, ici, ils vont comprendre que recourir au Kalachnikov n'est pas l'apanage d'un groupe d'individus. N'est-ce pas? Oui. Nous tous, nous avons des mains, nous tous, nous avons des pieds. Est-ce que vous avez compris? Oui. Recourir au Kalash n'est pas l'apanage d'un groupe d'individus. Il faut faire attention. Le président Tshisekedi a été élu démocratiquement par le peuple congolais. Il n'a violé aucune loi, aucun article de la Constitution. Si on veut le contester, il faut attendre qu'il termine son mandat constitutionnel. Nous n'accepterons, je dis bien, nous n'accepterons aucun coup de force. Nous n'accepterons aucun coup de force pour déstabiliser les institutions de la République, légalement et légitimement établies. Surtout pas un coup de force qui passe par une armée étrangère. Pendant 37 ans, le président Tshisekedi a mené une lutte noble et pacifique. Donc soyez bien, soyez préparés, mobilisez-vous, mobilisez vos enfants, mobilisez vos membres de famille à se tenir debout. C'est pourquoi.
Ukiachana na hilo pia, meya wa Kasumbalesa akanusha kuwepo kwa magaidi wa M23 na RDF ndani ya Kasumbalesa.
Chers habitants de Kasumbalesa et d'ailleurs, je viens par devant vous après que vous et moi ayons entendu et vu des audios ainsi que des vidéos fustigeant l'encerclement de la ville de Kasumbalesa et même l'entrée d'une colonne de rebelles, voire également la fermeture de la frontière. Par rapport à ça, je viens apporter un démenti formel de ces allégations mensongères qui n'engagent que leurs auteurs. Par contre, la ville de Kasumbalesa, à date, vit paisiblement. Ses habitants vaquent à des occupations de manière très libre. Et la frontière connaît des activités régulières. C'est ici pour moi l'occasion d'inviter mes concitoyens, d'alerter la police, l'armée, bref, tous les services de sécurité et de sûreté pour tout mouvement suspect, afin que nous prêtions main forte au président de la République, qui se bat sans relâche, et sur le front de bataille et même diplomatique, à retrouver l'unité de la RDC ainsi que sa paix. Je voudrais donc également inviter les amis de la presse traditionnelle que celle en ligne. Leur dire les règles en la matière sont d'observation stricte. Les recommandations du gouvernement central sur la communication relative à la guerre doivent être scrupuleusement observées aussi. Le contraire, les auteurs en répondront. Et nous n'allons pas tergiverser sur cette question. Nous en appelons donc à la calmie dans ce que nous faisons, dans les débats, les échanges. Restons cohérents envers nous-mêmes, restons en unité, en union, en mode, comme nous sommes habitués à Kasumbalesa, de vie qui nous regroupe malgré nos divergences ethniques, idéologiques, de foi religieuse et j'en passe les meilleurs. Nous soutenons les chefs de l'État, nous soutenons les FARDC Ainsi que les compatriotes volontaires Wazalendo et toute personne éprise de paix. Que la paix règne à Kasumbalesa, que la paix règne à travers la RDC. Tel est notre souhait.
Naam, huku unasikiliza Baraka1 TV ikiwa bado ni saa 12 saa za Afrika ya Kati asubuhi, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, ambako huko na mimi Rajabu Wakili Kabonga, na bado tunaendeleza taarifa hizi zetu za moto za habari za asubuhi hii. Namwona Dieudonné Butoto kutoka Michigan, pia bila kumsahau Kiza Salum Mashaka Ayamba, namwona pia Emmanuel Mang'ombe, wote hawa wakiwa wako wanasikiliza Baraka1 TV ya Sani Ramadhan, na bila kumsahau pia Mesha kutoka Nairobi, Kenya. Na baada ya taarifa hizo ulizosikia, moja kwa moja tubakie tu huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ndani ya mji wa Butembo ambako vijana wakubali kuingia jeshini ili kupambana na adui. Baada ya rais wa nchi pamoja na viongozi mbalimbali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuwahamasisha vijana kuweza kuingia kwa ndani ya jeshi ili kuweza kupambana na adui ambaye anaonekana kusonga kwa kasi ndani ya mji wa Butembo, vijana wengi wameweza kujitokeza na hivyo kukubali kujisajili ndani ya jeshi ili kuweza kupambana na adui. Ukiachana na Kivu ya Kaskazini, maeneo ya Ituri pia hivyo hivyo, ni bado vijana wengi wanazidi kujitokeza na kuonyesha hamu na shauku ya kutaka kuingia ndani ya jeshi na wengine pia kujiunga na wazalendo ili kupambana na adui M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF.
Sasa mkikatala seme tusibebe renfort kusaidia gouvernement, mwisho ni nini? Bwana, mimi nilikuwa nawaza nitafika hapa Nyamarege, munipatie vifaa na twende njia mwana nyie, twende tusaidiane, na mimi nipapatie kuujuzi yenyewe Mungu alinipatiaka.
Ndio.
Mwisho akaniambia hivi, mnasemaka sea mkufaki, mbona wenzenyu wote balisha kimbia? Na niko na maaudio zenye alikuwa alishanitumia depo asubuhi, iko ananikataza sasa nisiende kule kwa metemanyaji ziko na mtaziona bakubwa balishazipata. Mimi nikamwambia Fred, mimi naona mnakuwa na mizigo yenu, sijua kwenye mnaelekea. Muniache sasa nyie muende mumisio yenyu na mimi niende mumisio yangu. Bakakata, bakasema hautapita hapa. Nikamwambia hivi, kama mnanisikiaka ku audio lakini amuya nionaka ku video, leo tuko pamoja sasa. Yeye akakuwa siri vile ile mabikosi yote namzunguruka pale, na niko tu na arume mbili kwa siri atanikamata. Nikamwambia ndugu yangu, usinipange jina mubasi kwa adui wa guvernema, na mimi najua kama uko jeshi wa guvernema. Masasi kilia hapo, wewe ndio wa kwanza utakufa, hutaniua. Niko Mkongomani, mimi nasimama kwa Kongo, kwa udongo ya nchi yangu, hautaniweza. Nikamwambia watoto hivi, na bamotare bako batemwena ni watoto yenyu na bako hapa Nzibira, wote walikuwa mumacho yao. Nikamwambia bamotare, mkamate basoda twende. Wakarukia kwa zile mamoto, wakakamata zile mamoto, ukachomoka motare moya na waza naye iko hapa Nzibira, wakamnyang'anya mizigo yake. Mimi nikamwambia hivi, kumbe amko wakongomana, tuko pamoja na nyinyi. Ndio mwanze fanya motare hivi, raia mko mnamfanya hivi mumacho yetu. Sasa kwenye nyie mtakuwa nyie peke, kumbe ni vya ajabu, kumbe mko maadui. Akaniambia sasa, wewe maisha, mimi ndio naambia vile. Nikamwambia uliza kwanza wakuelezee. Uliza kwanza wakuelezee. Sisi kutokea amo majaribu. Nyenye. Pale akapanda order akaambia basoda yake babebe bakamate ile mamoto. Ukachomoka raia moe banamubebesha masasi. Basoda yangu bakaniambia hivi, mzee, mbona huyu nani ni population wa Nzibira? Banamubeba wapi masasi wanamubebesha ni ya nini? Nikamwambia mumunyang'anye ile masasi baikamate arudi, haiko soda. Bakakatala pale ndio bishi lianzi. Nikamwambia hamutamubeba.
Na zile mamoto amutazibeba. Akasema hivi, mkate sefi, akaambia basoda yake asema kate sefi. Akanipointe mimi. Pa, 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 mai. Vita masasi ikaanza. Nikaambia watoto muwapige lakini msiwaue. Tuwadésarme waone kama tuko basoda. Tawakamata na kingufu. Yeye ndio alikuwa wa kwanza akakimbia. Kama aliona wanapiga masasi zingine mabunduki zinaanza kufanya mariage, tukaanza bakamata sasa vile mabunduki. Tukawanyang'anya mabunduki. Wengine wakakimbia. Nikasema hivi, mbona niko na kufu na niko na wandugu yangu wenye tuko na objectif moya, acha nite.
Kwa upande mwingine, viongozi wa CENCO pamoja na SSC wajitetea na kusema kwamba wanachokifanya ni kutokana na ombi la rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliyesema hadharani kwenye mikutano yake hadhara kwamba kanisa linatakiwa liweze kuwa katikati na kuweza kuwakusanya watu wote ili kuweza kuishi ndani ya amani pamoja na maridhiano. Na ndio maana na wao pia wameweza kuanzisha mpango huo wa kuwatembelea watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa kisiasa Corneille Nangaa, M23 pamoja na Paul Kagame, huku pia wakimwona rais wa Kenya William Ruto kwa lengo la kutaka kutafuta suluhu ambayo itaondoa mgogoro unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu hapa Aben Shole mbele ya microphone za Top Congo FM.
D'abord demandé par les acteurs politiques et qui était régi par les agendas politiques. Ici, c'est la société civile qui s'engage à demander ce forum. Et tel que c'est conçu, vous vous rendrez compte que la politique n'occupe qu'une des commissions de réflexion. Mais le gros, il s'agit de réfléchir sur la façon dont le pays doit être conduit prochainement de façon à permettre une paix durable d'abord dans notre pays, et puis il y aura une commission, juste à titre indicatif d'exemple, économie et paix transfrontalière. Cette guerre, c'est aussi beaucoup plus, je pense que c'est autour de minerais. Mais qu'est-ce que nous en faisons? Nous-mêmes qui en sommes détenteurs depuis des années et des années. Je crois que des scientifiques peuvent nous aider à repenser notre gouvernance économique de façon à garantir la paix à l'intérieur avec les voisins. Il y a la dimension sécurité et défense. Et je crois qu'il y a vraiment à réfléchir comment est-ce que depuis 30 ans, on est en train de patauger. Il y a une commission sur la vérité et la réconciliation. Il y a quand même des crises, de conflits communautaires qu'on retrouve là-dedans. Donc le forum que nous proposons, c'est pour aider les gouvernants actuels et ceux qui viendront à avoir une base de données qui est consensuelle, donc un impact social dont pourra s'inspirer tous ceux qui viendront au pouvoir, en commençant par ceux qui sont ici au pouvoir maintenant.
On va revenir sur votre forum sur le consensus national. Je voudrais qu'on aille étape par étape. Vous avez commencé à Kinshasa.
Ouais.
Le président de la République vous a reçu. Est-ce qu'il vous a, les termes sont importants pour la suite, est-ce qu'il vous a dit oui, allez-y, ou puisque la rencontre avait lieu à votre demande, il vous a dit je vous laisse faire, venez me donner la conclusion?
Il nous a écoutés attentivement. Il a posé des questions de compréhension. Nous nous sommes expliqués et je reprends quelques-uns de ces termes. C'est une initiative très louable. Je reçois ce projet avec beaucoup de respect, d'humilité. Une recommandation qu'il a faite, c'est qu'il aurait souhaité que ce soit inclusif, c'est-à-dire qu'on implique aussi les autres confessions religieuses.
Il avait déjà dit à ce moment-là.
Oui, et à cela, on a répondu qu'on y pensait déjà, et avant même de les rencontrer, nous avons pris contact avec quelques-uns d'eux, notamment le Cheikh Abdallah. Moi, j'ai parlé avec Dodo Kamba, par exemple, juste pour citer, et pas seulement eux, j'ai parlé avec le chef coutumier.
Na ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, hiyo ndiyo taarifa yetu ambayo tulikuwa tuko nayo asubuhi hii ya tarehe 19 za mwezi wa pili 2025, na tunakwenda kung'oa nanga kwa asubuhi hii ya leo. Tukutane pia majira ya saa 6 ambako tutakwenda kujadiliana na mambo mengi, jinsi hali ilivyotokea Kamanyola, Nyangezi na ni nini ambacho zaidi sana kiko kinafanya mpaka watu washindwe kupigana, ni kutokana na nini, chanzo haswa ni nini, na pia mitazamo mbalimbali utakwenda kuyasikiliza yote kupitia Baraka1 TV. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo unahitajika kuweza kuungana na Baraka1 TV kwa lengo la kuwasaidia wazalendo wote ambao wapo kwenye uwanja wa mapambano. Vita bado inaendelea, na huu sasa ndio mwanzo kamili wa mchezo ambao FARDC wanaofanya, na wazalendo hawatakubali, lazima vita iweze kuendelea. Tumia namba ambazo unaziona hapo kwa kuweza kuwasiliana pamoja na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 kwa matukio mbalimbali yanayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, chao chao.